Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Wananchi zaidi ya 2700 wametuma maombi ya kupatiwa hati miliki ya ardhi katika mkoa wa Mwanza. Kamishna wa ardhi mkoa Elia Kamihanda amesema zoezi la utoaji hati kwa wananchi linaendelea na kuzitaka ofisi zote za ardhi mkoa kuwa na vituo jumuishi ili kurahisisha huduma kwa wananchi.
Na lengo ni kwamba mwananchi ambaye atakuwa amekamilisha taratibu zote za kisheria za awali kwa ajili ya kupatiwa hati miliki yake, basi hati miliki hiyo itatolewa ndani ya siku moja. Kwa hiyo ratiba tuliyoipanga kwa Mwanza ni kila Ijumaa tutakuwa na zoezi hili la kuweka vituo jumuishi vya watendaji wote wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri hadi ofisi ya kamishna na ofisi ya msajili. Na wamiliki wetu watakuwa wanapewa taarifa ya maeneo ambayo tutakuwa tumeweka vituo hivyo ili waweze kupata huduma. Hata hivyo, tumeweka utaratibu wa timu hii kuwa inazungukia wananchi waliopo wilaya za pembezoni na makao makuu ya mkoa. Tunafahamu tuna wilaya ya Ukerewe, tuna halmashauri ya Buchosa, tuna wilaya halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Ni wilaya ambazo ziko mbali kidogo na makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo tutaweka ratiba ya kila mwezi kuhakikisha tunazitembelea hizo wilaya na wananchi wake wanapata huduma hii ya kupatiwa hati miliki tukiwa na mpango huu wa kituo jumuishi. Lengo kama nilivyosema awali ni kuhakikisha upatikanaji wa hati hizi kwa haraka, kwa wakati, na pia itasaidia kuondoa ile dhana ambayo imekuwa na malalamiko ya mara kwa mara ya wananchi juu ya kucheleweshewa kupatiwa huduma ya hati zao. Vile vile, lengo la kutekeleza programu hii, uongozi wa wizara unataka kuwepo na ufanisi wa kina kwa watendaji wa sekta ya ardhi katika kutoa kipaumbele cha utoaji wa huduma hii. Kwa sisi tumelipokea ikiwa ni maelekezo ya viongozi wetu na tuko timamu kabisa kwa ajili ya utekelezaji huu. Na hii yote tunasema ni namna ya uboreshaji wa huduma zetu katika wizara yetu na maelekezo ya viongozi wetu wa wizara wanavyoyatoa. Sisi watendaji, wajibu wetu ni kuweka uratibu wa kukamilisha maelekezo hayo na huduma ziwe bora. Wizara yetu imejipanga kuhakikisha tunaboresha huduma hizo, na wote tunafahamu utoaji wa huduma bora kwa hiki tunachokifanya ni maelekezo mahususi kabisa ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa yote haya tunayoyafanya yanalenga kuhakikisha tunatimiza ile dhima ya Mheshimiwa Rais katika kuboresha huduma na kuwafuata wananchi kwa ukaribu katika huduma hiyo. Kwa haya yote tuliyoyafanya ni kuhakikisha tunatekeleza maelekezo hayo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi. Tumeweka mpango maalum wa kuwa na kituo hicho jumuishi cha kutoa hati. Kwa misingi hiyo tumekadiria kwenye kila siku ya Ijumaa tuliyopanga kuwa na mpango huo maalum, tumekadiria wastani wa kuwa na hati 350, zitaweza kwenda hata hati 450. Kwa hiyo siku maalum ambayo kila wiki ofisi ya ardhi mkoa pamoja na halmashauri zake tutakuwa nafanya zoezi hilo la utoaji hati miliki. Lakini napenda kuwataarifu wananchi kwamba utoaji wa huduma ya hati miliki utaendelea hata siku zile za kawaida. Kwa siku za kawaida tutaendelea kutoa hati miliki, lakini tumeona kuwa na mpango maalum ya kuwa na siku hiyo moja kwa wiki ya kutoa hati miliki kwenye kituo jumuishi.